Waandaaji wa tuzo za BET wametaja orodha ya wasanii ambao watawania kwenye vipengele tofauti tofauti ambavyo vipo kwenye tuzo hizo kwa mwaka 2024. By the way, tuzo hizo kilele chake kitakuwa ni Juni 30, 2024 huko Los Angeles nchini Marekani. Na wasanii mbalimbali kutoka Afrika wametajwa kwenye orodha of course kwenye vipengele mbalimbali kwenye tuzo hizo. Sasa katika orodha hiyo bana, kwa upande wa Afrika Mashariki hatujaingiza hata msanii mmoja. Watu wamekuwa na maswali mengi sana. Ni kweli kwamba Afrika Mashariki hatujaachia ngoma kali, na wengi wamekuwa wakihusisha ngoma mbili ambazo wanazizungumza sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Mfano ngoma ya Jux akiwa amshirikisha Diamondplatnumz, ngoma inaitwa Enjoy. Ni ngoma kubwa sana kutoka East Africa na ni ngoma ambayo imefanya vizuri, sio Tanzania wala sio East Africa peke yake, Afrika kwa ujumla na ulimwenguni kwa ujumla. Tukiangalia streams zake, tukiangalia jinsi ambavyo ilikuwa na trend kwenye nchi mbalimbali ulimwenguni huko, why haipo kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2024? Tukija kwenye ngoma ya Harmonize, Single Again, a smash hit kubwa sana kutoka kwa Harmonize, lakini nayo haijatajwa kwenye tuzo za BET. Watu nauliza ni kitu gani ambacho sisi tunakosea? Kwa sababu ukiziangalia hizo ngoma watu wameimba Kiingereza, ngoma zimefanya vizuri, sio Tanzania tu. Kama Single Again ni ngoma ambayo imetrend ulimwenguni kwa ujumla, ukiangalia sio Afrika peke yake. Why haipo kwenye kipengele hata kimoja? Kuna namna yoyote waandaaji wa tuzo za BET wanafanya vitu ambavyo pengine kudiscourage watu fulani, au kuna ubebaji kwenye tuzo za BET? Ndio maswali ambayo watu wapo nayo kwenye mitandao ya kijamii, haswa Instagram huko, wadau wa muziki kutoka Afrika Mashariki. Na moja kati ya watu ambao wamezungumzia hilo nimeona alikuwa DJ wa Harmonize zamani, anaitwa DJ SEVEN. Pamoja na kwamba yuko na beef na Harmonize, lakini kwa hili ameamua kusema ukweli wake ndani ya moyo wake kwamba haoni kama vile kuna fairness ambayo inafanyika. Kweli hata enjoy eh? Okay, tumekosa kosa basi. Single Again pia nayo tumeikosa. Nini tatizo? Karibu sana. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba kama hauja subscribe YouTube channel ya Rick Media, kuna mengi ambayo unayakosa. Subscribe sasa hapo. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia nikujuze tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors ambao ni wauzaji wa magari mbalimbali. Unaweza pia ukaagiza gari kupitia Mtashi Motors. Wanapatikana Instagram kama mtashi_motors, lakini pia ukisogea Makumbusho Akachube Road pale utakutana na yadi yao. Bila kuwasahau Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Wapo Kariakoo pale mtaa wa Uhuru na Kongo. Kama unahitaji laptop, unahitaji computer na accessories zake zote, basi utazipata pale Webline Computers. Nataka nizungumze na DJ SEVEN akiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwa upande wao wameweza kutolea au wameweza kuzungumzia kwa nini ngoma kama Single Again, ngoma kama Enjoy imekosekana kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2024. Ni kitu gani ambacho tunakikosa? Acha tumcheki hapa DJ SEVEN aweze kutueleza kidogo kwa upande wake nini ambacho anakiona, mtazamo wake binafsi akiwa kama DJ, ni mtu ambaye ameshiriki kwenye vitu mbalimbali kwenye entertainment industry iko siku nyingi sana. So atatueleza kidogo. SEVEN,
Hey,
mambo vipi?
fanyaje?
Fresh. SEVEN bwana, uko live right now. Nimeona bana umetuandikia kuhusiana na issue nzima ya BET, nikasema nikutafute angalau kidogo utuelezee kwa upande wako hapo. Unadhani kwamba kuna namna yoyote sisi Afrika Mashariki kuna vitu tunapungukiwa? Tumeona pia umeelezea kuhusiana na Single Again, lakini pia ngoma ya Enjoy ya kwake Jux. Umeona kwamba ni ngoma ambazo zilideserve, lakini why hazijaingia kwenye tuzo za BET?
Mimi kwa mtazamo wangu kwa mafanikio ya hizi nyimbo zote mbili ambazo nimezitaja, nilidhani angalau tutapata nomination angalau moja ama zote mbili kwa pamoja, kwa maana angalau kwenye ile hata Best International Act angalau tungepata moja wapo angekuwa nominated ambaye ana hizo ngoma, so either Jux na Diamond ama Harmonize kwenye Single Again, kwa sababu imefanya vizuri sana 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 sana.
Okay. Okay.
Enjoy pia imefanya vizuri sana, so nilitegemea angalau katika mmojawapo angekuwa nominated, lakini sasa nimekuwa surprised kuona kwamba East Africa hatuna msanii ambaye amestand out angalau kwa kuwa nominated. Tushae kusema labda inawezekana kwa sababu tunaimba Kiswahili kwenye mziki wetu, labda hawatuelewi au kwa sababu ya lugha kidogo imetufelisha, lakini Single Again ni karibia 99% Kiingereza kimeimbwa mle, tena cha kawaida ambacho mtu yeyote anaweza kuelewa, lakini Unajiuliza ni kwa nini, maybe kuna sehemu bado ambapo hatujapatia, tunabidi tufanyie kazi. Ndio maana akasema, yeah, let's go again, yani let's keep pushing, maybe inshallah next time tutakuwepo. Yeah.
Okay, wewe kwa experience yako, tunajua DJ 7 ni DJ mkubwa sana, ulikuwa DJ wa Harmonize kwa muda mrefu sana, lakini pia upo kwenye entertainment industry pia kwa muda mrefu. Unadhani kuna sehemu sisi tunakosea, au kwa experience yako ambayo uko nayo unaona kwamba kuna namna mlungula, mambo ya hongo yanatembea kwenye hizi tuzo, kwa hiyo kunakuwa kuna upendeleo kwa ukanda fulani au wasanii fulani peke yao?
Maybe mi nahisi labda if you are not on the table you will be on the menu, si ndio? Kama upo kwenye ile meza ya wale waliokaa mezani, basi utakuwa kwenye meza, utakuwa kwenye menu ya wale ambao
Yeah.
unaelewa. So maybe nadhani kuna ukiacha tu kufanya mziki na kukaa nyumbani tukamwomba Mungu mambo yatokee, tunahitajika kusimama kule, tuwe tuna watu ambao wanaweza kutusemea, tuwe tuna watu ambao ukiacha mziki wenyewe tuna connections kubwa za kimataifa, maybe inaweza ikatusaidia, kwa sababu ukiangalia Tyla investment ambaye amefanyiwa ni investment kubwa.
Yeah, nimekuelewa.
Ukiangalia promotion, namna ambavyo wanapromote yule msanii, namna ambavyo anakuwa published ni noma sana. Kwa hiyo huwezi kushangaa kuwa unaona ana nomination mbili kwenye BET na msanii ambaye hana miaka 2 ya mafanikio. So maybe sisi tunafanya mziki mzuri unafika mbali, lakini we need another people kwenye hizo cabinets. Unaweza kukuta wa Nigeria kuna mtu ambaye yupo kwenye ile academy ya kuchagua nomination. Sisi labda hatuna kutoka East Africa, ndio maana. So if you're not on the table you will be on the menu labda.
Kwa tunakosa watu sahihi. Tunakosa watu sahihi.
Yeah, tunakosa watu sahihi, tunakosa namna ambayo watu wa kutufanyia PR international, tunakosa watu. Nadhani pia tuache tu kuimba nyimbo zetu, tunaimba nyimbo zinaiti, tuna poa zetu Mbezi pale nini, tunakula kuku, tunaingia, tunadhani vitu vitatokea. Inabidi sisi wenyewe tusimame, twende huko huko, tutie kambi, tutengeneze connection nyingine, inaweza ikatusaidia pia.
Kwa investment ambayo wenzetu wanaifanya kwenye muziki wao, naweza nikasema pengine itakuwa inawawia vigumu sana wasanii wa Bongo. Mfano tukizungumzia album ya Davido hii ya mwisho kuiachia Timeless, kitu kama hicho. Alisema kwamba alikuwa ameinvest dola kama milioni 1 si milioni 2, ambayo ukipiga hesabu ni kama bilioni 4 si 5 za Kitanzania kwenye promotion, just a promotion, sio kwamba eti ni kurekodi au kushoot video, just a promotion. Unadhani pia sometimes soko letu halitutengenezei fedha nyingi ambazo wasanii wetu wanaogopa, wasanii wetu wanashindwa kuinvest huko, kwa sababu kama mtu kama Tyla nilisikia ameinvest zaidi ya bilioni 4 kwenye kupitia project zake hizi ambazo zimetoka ile Water. Sawa? Sasa bilioni 4 kwa msanii wa Tanzania akiangalia, hata kama akiipata hiyo fedha, sidhani kama itakuwa ni rahisi kufikiria kuiweka yote kwenye promotion.
Yes, of course una invest kulingana na ambacho unaweza kuingiza. Sisi kiuhalisia bado bajeti zetu ambazo tuna invest mziki ni tuko kwenye level ya East Africa, bado hatujawa kwa hata level ya Africa, kwa sababu msanii tu wa kawaida ambaye sio mkubwa, sio level ya Davido, sio level ya Tyla, anaweza akatoa project na akaamua, unakuta msanii ana PR kila nchi ya Afrika na nje ya baadhi ya nchi za Ulaya, ana PR ambaye analipwa kabisa.
Yeah.
Unashangaa msanii mdogo tu Nigeria amerelease nyimbo, lakini ana PR hapa Bongo ambaye anahakikisha nyimbo zake zinakuwa kwenye rotation, kwenye clubs na nini, wote hao wanakuwa kwenye payroll. Msanii analipia matangazo ya YouTube. Unashangaa nyimbo, labda nikwambie nyimbo ya CK mpaka sasa hivi bado iko kwenye promotion YouTube, pamoja na mafanikio yote hiyo ulionayo. Unakuta kwenye nchi nyingine kama Romania, wapi huko Brazil, bado nyimbo ipo kwenye promotion.
Okay.
Watu wanaweka hela nyingi sana kwenye kupromote mziki wao. Kitu kizuri ni kwamba wana uhakika ambacho wanakipromote, yaani mtu akiweka nyimbo ikaita, akiweka nyimbo ikaona hii ni kubali, wanaweka nguvu kubwa sana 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 sana, umeelewa?
Kitarudi.
Yaani hawaridhiki na mafanikio madogo. Good thing wao, nchi yao kiuchumi na mziki wao umeenda mbali, kwa maana msanii anaweza akatoa album akaamua anafanya Europe tour na kila anapoenda anajaza, akafanya world tour, na unaona kama msanii kama Tyla, msanii mdogo tu anaweza akafanya tour sehemu kibao akajaza.
Okay.
Unaona Tems ametoa album, ameshatangaza tour yake, unakuta nchi karibia miji labda 10 ya Marekani, anaenda London, anaenda nchi nyingine za Ulaya. So ana uhakika kwamba kile ambacho ana invest na kinaweza kurudi. Sisi bado Mziki wetu na hautulipi kiivo, so hata msanii akiamua kuweka dola milioni 1 mzee, hizo hela zitarudi vipi? Na kati show zenyewe tunafanya show za yani show zenyewe unaziona za media na za siasa na nini na nini, unaelewa?
Za chama.
Yes. So yeah, kiuhalisia unaona bado hata tukiinvest hela zitarudi vipi? Kwa sababu mwisho wa siku money goes out, money comes in. Hauwezi kawa hela inatoka tu na promote, lakini hela pia lazima zile zinarudi.
Okay.
Hapa Bongo tuna msanii mmoja ambaye tunaweza kusema kwa level ya promotion ya budget ambayo anaiweka anaweza iko kwenye level za list za Africa, lakini the rest bado anafanya promotion za level ya East Africa. Mtu anaweza akatenga milioni ka promote huo mtego usiniingize, lakini tunajua.
Kwa hiyo huyo mmoja ni nani ambaye umemsema? Umesema ni msanii mmoja tu ambaye Tanzania anaweza kuweka promotion ya kimataifa zaidi. Ni vyema tungemjua, wengine wasanii wengine wachukulie kama darasa pia. Sio chuki.
Yes, kwa sababu yani mziki ulivyo, wote tunakubaliana kama mziki ni biashara. So mziki hauwezi ukaimba ukatoa ukamaliza ukatoa video ukapandisha YouTube alafu ukarudi nyumbani unaomba Mungu mambo yatokee. No, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima budget zitoke na zitoke kweli kweli, sio budget za kitoto, zinatoka kweli kweli.
Sawa 7, tuambie huyo msanii ambaye
Yani usione
tunataka tumjue, huyo msanii ambaye umemsema hapo tunataka tumjue.
jamani, msanii promotion afanyii chumbani, anafanya hadharani, unaona kwa unaona.
Sawa, sasa wewe umesema kwa Tanzania hapa ni msanii mmoja tu Tanzania ambaye anaweka fedha ambayo unasema kwamba hii ni promotion ya kimataifa ambayo imefanyika. Wao wengine wote hawafanyi hivyo. Tungependa kumfahamu kwa sababu wasanii wako wengi, mtu anaweza akajifunza. Kuna msanii ambaye yuko mtaani anatakiwa aone kwamba huyu kwa experience yako wewe mpaka umemtaja, basi kumbe nikipita njia za hivi inaonyesha mimi na promote kimataifa zaidi.
Ricky, nyinyi ni waandishi, tuwaulize mashabiki wao wanaonaje,
Bana, nashukuru bwana Seven.
tuwaulize wao wenyewe wanaonaje, kwa sababu promotion inafanyika na wote wanaziona namna ambavyo ya kila kitu kinaonekana.
Inaonekana.
Yani unajua kuna vitu ambavyo kuna watu ambao wakifanya challenge unaona hawajafanya kwa mapenzi ya muziki, this is money, umeelewa?
Okay.
Mimi mpaka leo siamini kwamba eti Chris Brown aliamua kucheza I'm Not Available ya David na akaposti kwenye akaunti yake hivi hivi tu kwa sababu tu ni mshikaji. Siamini hicho kitu.
Kuna pesa ilitoka.
Hizo strategy za kupromote project. So yeah.
Shukrani bwana kwa time yako mzee wangu. Bwana huyo ni DJ7, tumezungumza naye kuhusiana na hili, lakini pia unaweza kudrop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.